Msimu huu ni jezi ya Yanga na ukweli ni kwamba ni jezi mtoko. Ni maneno ya Paul Mkai ambaye ameweza kufunguka kile ambacho kiliweza kutokea kwa msimu uliopita, ambapo anadai kwamba yeye, nilipovaa jezi zenu, yani za Simba, msimu uliopita mmefurahi na pongezi kibao, kumbe ni pongezi za kinafiki tu. Leo nimesema msimu huu navaa jezi za Yanga, mmeanza kununa na kuumia na kutoa mapovu mashabiki wa Simba. Narudia tena, msimu huu ni jezi ya Yanga na ukweli ni kwamba ni jezi mtoko. Aliweza kuzungumza maneno hayo baada ya kuweza kushambuliwa na mashabiki ambao wakati amevaa jezi ya Simba msimu uliopita na kudai kwamba ni nzuri na inamfaa, basi wa mashabiki hao walimshambulia kudai kwamba ni mnafiki na baadaye wakawa wanamshambulia zaidi. Na sasa ameweza kusema kwamba msimu huu atavaa jezi ya Yanga. Wameanza kununa na kuumia, huku wengi mashabiki wakitoa mapovu, lakini na yeye ameamua kuweka msimamo wake wa kudai kwamba yeye kwa msimu atavaa mtoko wa klabu ya Yanga ambao utazinduliwa hivi karibuni. Imekuwa ni kawaida kwa wachambuzi wa soka hapa Tanzania kuweza kuvaa baadhi ya jezi za timu za hapa Tanzania, zikiwepo hizi jezi za timu kubwa kama Simba na Yanga. Lakini kwa msimu uliopita basi Paul Mkai aliweza kuvaa jezi ya Simba Sport Club kama inavyoonekana hapo kwenye picha, na ndipo ambapo kutokana na kuchambua na kutokuelewa kwa mashabiki wengi waliweza kumjia juu na kutoa mapovu makali kwa kudai kwamba amevaa jezi hiyo kinafiki, ila yeye kwa mawazo yake na moyo wake yupo kwenye klabu ya Yanga, na ndipo ambapo kwa msimu huu akaamua kubadilisha mawazo yake kwa kudai kwamba atavaa jezi ya Yanga. Baadaye ndipo mashabiki hao wakanuna, lakini pia wakaweza kumtolea mapovu mengi zaidi, huku wengi wakionyesha kuumia zaidi kutokana na msimamo wake ambao ameonyesha. Lakini yeye amekula msimamo kwa kudai kwamba msimu huu ni jezi ya Yanga na ukweli ni jezi mtoko.